إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Nam, taban tunaendelea na Bulughul Marami. Jana tulianza kitabu sala na tukaanza moja kwa moja mlango wa kwanza ambao ni wazungumzia habari ya nyakati za sala, babu almawaqitu. Naam, tukasoma mpaka tulipofikia wa min hadithi Abi Musa washamsu murtafi'a. Na katika hadithi ya Abi Musa imekuja kwamba Mtume sallam, yani katika maelezo rawi anasema kwamba Mtume alikuwa akiswali swala hiyo la asiri, kwa maana ilikuwa jua bado murtafaa, yani halijazama, limeinuka, liko juu. Kwa hivyo leo tunaondokea hapo wa an Abi Barzata al-Aslami radhiallahu ta'ala anhu qala, kutoka kwa Abi Barza radhiallahu anhu amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli al-asr, akisali sala al-asr, yusalli al-asri, akisali sala al-asri, thumma kisha yarji'u ahduna, akirejea ahduna, mmoja wetu, yani katika sisi masahaba, thumma kisha, yani akishamaliza kusali. Kwa hiyo bwana Mtume alikuwa akiwasalisha maana yake masahaba. Kwa hivyo akishakusalisha au akishakuswali, thumma yarji'u ahaduna, kisha mmoja wetu katika sisi masahaba, yarji'u, alikuwa akirejea ila rahlihi, nyumbani kwake, ila rahlihi, nyumbani kwake. Neno rahli linatumika mara nyingi kama maana ya albayt. Mfano katika masala ni sunna siku ya mvua. Kwa hiyo watu badala kuja msikitini kuswali wanaambiwa waswali majumbani mwenu. Kwa muadhini hasemi hayya ala sala, bali anasema sallu ila rihalikum, swalini majumbani mwenu. Sallu ila rihalikum, swalini majumbani mwenu, kwa sababu mvua imeshtadi. Kwa hivyo anasema thumma yarji'u, kisha ilikuwa akirejea ahaduna, mmoja wetu, ila rahlihi, nyumbani kwake, fi aqsa almadina. Aqsa yani mbali kidogo na Madina, aqsa almadina. Neno aqsa mara nyingi linatumika ni sehemu ambayo ilikuwa ni ya mbali. Wajaa rajulun min aqsa almadina. Kwa hiyo sehemu ambayo ilikuwa kidogo mtu anachapuka anakwenda ndo anapata msikiti wa Mtume, aqsa almadina, yani sehemu ya mbali kidogo na Madina. Washamsu hayyat, na jua lilikuwa hayya, hayya kwa maana linang'aa, hiyo la asiri hiyo. Washamsu, arudi mtu nyumbani kwake tena mbali kidogo, aqsa almadina, ni hayya, linang'aa bado halijapiga ule umanjano, kama alivyosema Sheikh Uthaymeen katika sherehe yake, yani laisa fiha taathur, yani halijaathirika kutoka kule kung'aa kikaja umanjano umanjano. Hayya, yani bado liko hai linang'aa. Kwa maana vile vile anasema shekhe naqiya, liko safi kama tunaona hadithi ya jana, baidha, bado liko katika hali ya weupe. Kwa hiyo hii ndiyo maana washamsu hayya, na jua hali ya kwamba lilikuwa linafanya nini? Linang'aa. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli al-asri, akisali al-asiri, thumma yarji'u ahaduna, kisha akirejea mmoja wetu katika sisi, ila rahlihi, nyumbani kwake, fi aqsa al-madina, mbali na Madina kidogo, washamsu, na jua hali ya kwamba hayya hayatu, bana bado linang'aa. Wakana, na alikuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yastahibu, akipendelea, an yuakhira, kuichelewesha au kuiakhirisha, min al-isha, yani swala ya Isha. Wakana, na alikuwa yastahibu, akipendelea, an yuakhira min al-isha, kuichelewesha swala ya Isha. Sasa kuichelewesha huko kuna sababu za kimsingi kama alivyosema Sheikh katika sherehe yake, anasema alikuwa akipendelea ni kwa sababu ya dini. Dini imepelekea kwamba apendelee aicheleweshe, na vile vile akaeleza kwamba hali hii inapelekea kwamba mahaba haya Ni yale mahaba yalokuwa ni ya kidini na sio mahaba ya nafsi. Akawa yeye tu yani amekuwa interested kwamba swala ya Isha kidogo asogeze mbele, ni mahaba ambayo ilikuwa ni ya sheria za kidini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiichelewesha kama tutavyoona huko mbele sababu za kimsingi. Mara nyingine anaichelewesha sala ya Isha kwa sababu anaangalia mob, akiona kadijtamau, kama tulivyoona riwaya mbele, wamekusanyika maswahaba mapema wengi, basi anaiswali mapema, na akiwaona maswahaba bado msikitini anakuwa wamechelewa chelewa, basi anaichelewesha. Kwa maana ilikuwa si kwa kupenda tu basi anaiakhirisha, kuna sababu za kimsingi ambazo anakuwa anazipelekea. Wakana yastahibu, na alikuwa akipendelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam an yuakhira min al-isha, kuichelewesha swala ya Isha. Wakana, na alikuwa vile vile Bwana Mtume sallam yakrahu nauma, akichukia kulala qablaha, bimaana qabla salati al-isha. Wakana, na alikuwa Rasulullah yakrahu, akichukia an-nauma qablaha, ay qabla al-isha, alikuwa akichukia kulala kabla ya kuswali swala ya Isha, akaupiga usingizi. Jambo hili Bwana Mtume sallam alikuwa hakulipendelea sana. Wanasema wanazuoni katika nukta hii ni kwamba lianna al-insana idha nama, tuchukulie kwamba mtu anapolala basi fa imma an yakuna naumuhu amiqan, inawezekana ikawa usingizi wake ni ule usingizi mzito, sikarudi sasa mimi nilale kabla ya sala ya Isha, alafu baadaye nitaamka sio na nini. Sasa amelala usingizi mzito, kwa ina maana fala yaqumu liisha, hatoweza kusimama kwenda kuswali sala ya Isha. Na kwa mantiki hiyo, kwamba hata kama atakuwa atasimama atakwenda kuswali sala ya Isha, basi idha qama fasawfa yaqumu wa huwa kaslan, atasimama kwenda kusali Isha lakini yuko yani mvivu, mwili umekuwa hauko katika nashati, yani sio active kwa sababu amelala. Kwa maana hiyo itakuwa ulalaji huu unakuwa unaleta ile matukio yaliokuwa sio kisawasawa. Ima ataamka atashindwa kwenda kuswali Isha, au kama ataamka kwenda kuswali Isha lakini atakuwa hayuko katika ile fitness ya mwili kwamba yeye anaweza akasimama na akaswali katika hali hiyo. Kwa ndio maana walihadha qala alulama, maulama wengi wamesema yukrahu naum qabla al-isha, pachukizwa, si jambo la kupendeza kwamba mtu kuswali kabla swala ya Isha. Lakini wanazuoni wanasema kad yakunu al-insanu murhiqan fi yawmin, inawezekana ikawa mtu amechoka mno katika mchana ule, amechakarika, amechoka mno kabisa. Wa idha nama walau sa'atan baina al-maghrib wal-isha sara nashitan, pengine mtu anajiweza kwamba na mimi ache niswali nilale hapa, swala isha saa ngapi? Saa 2. Sasa hivi basi tapata hizi kama dakika 40 hizi zitanitosha, maki najisikia siko vizuri kabisa. Anasema Shekhe, fahadha naqul inna nauma huna la yukrah, hakuna ubaya ikiwa mtu ajihisi hivyo kwamba acha nipumzike kidogo ili nipate kuamka. Li'annahu naumun yuradu bihi attaqwa ala alibada, kwa sababu usingizi ule uliolala kabla swala isha ulikuwa unalenga ili unapoingia katika swala ya isha unaingia katika hali ya nashid, na inakuwa ule uchamungu wako unakuwa uko active zaidi kuliko kwamba ungelikwenda kusali swala ya isha umechoka mno. Sasa ikiwa kuna reason behind hii kwamba mimi nalala kidogo na pengine una saa yako unategesha alam, au bwana ikifika niamsheni, nitakuwa kidogo unakwenda kujimwagilia maji, unakuja msikitini isha uko very active. Sasa hii itakubalika. Lakini kulala tu vile vile jambo tu pasipo na sababu hii ya msingi waliweza shekhe, wanasema ni Bwana Mtume alikuwa hapendelei kulala kabla sala isha, na vile vile alikuwa hapendelei wal haditha ba'daha, mazungumzo baada ya sala ya isha. Wal haditha, na alikuwa yakrahu, yani akichukia wal haditha ba'dahu, yani kufanya mazungumzo story, ikawa watu wanapiga story baada al-isha, baada ya sala isha. Wal haditha ba'dahu, na alikuwa yakrahu, akichukia kuzungumza mambo ambayo yalokuwa story baada ya sala isha.
Hii ina maelezo, Sheikh ametolea maelezo mazuri, ni kwa nini Mtume SAW salam akawa hapendelea baada ya Isha akaanza story. Na sababu mbili amezieleza Sheikh Uthaymeen. Anasema kuna asbabu ambayo ni sharia na kuna asbabu iliyokuwa ni sihia, yani ya kiafya. Anasema ama al-asbabu sihia, ama sababu ile ya kiafya ni faqad ittafaqa al-atibba, wamekubaliana hawa madaktari kwa maana kuna ile hali ambayo kila daktari akifanya research yake anaikuta hii qadiman wa hadithan, madaktari wa tangu enzi hizo na mpaka madaktari wa leo, ala anna an-nawma awwal al-layli afdalu wa asahhu, kwamba usingizi mtu anapolala mwanzo wa usiku, basi naam, usingizi huu unakuwa ni usingizi uliokuwa ni mzuri na unakuwa ni wa sahihi, min naumi akhar, kuliko mtu akachelewesha kulala mpaka usiku mkubwa. Mpaka madaktari jambo hili wanalikubali. Wa hadha shay'un ya'rifu an-nasu hinama kanu yanamuna min awwal al-layl, hii ni jambo ambalo linafahamika. Kwa hiyo hii ni sababu ambayo inaonekana ni ya sihia, kwa maana ya kile utasema kiafya. Ukilala mapema basi afya yako nayo inakuwa inaimarika. Yani ukiangalia wataalamu hawa wamekuja mpaka wanasema mwanadamu anatakikana alale muda gani? Nafikiri si chini ya 8 hours awe mtu amelala. Sasa ikiwa below that, chini ya 8 hours unalala 4 hours, basi ni matatizo. Unalala saa 6 usiku, saa 7 usiku, saa 8 usiku, alafu tena unatakikana uamke kwa ajili ya swala alfajiri saa 10. Kwa niali unalala labda 2 hours au 3 hours, kitu ambacho mwili wako una overload mambo mengi. Baadaye mtu unajikutia kwamba ana matatizo makubwa kutokana na kulala tu, amekosa ile barnamaji timetable ya kuweza kulala. Jambo la pili anasema shekhe, anna fihi i'anatu ala an yaquma al-insanu litahajjud. Ukilala mapema basi naam, unapata kichocheo na kisaidizi cha kuamka usiku kwa ajili ya tahajjud. Li'annahu idha nama min awwal al-layli ba'da salati al-isha qama ila tahajjud nashitan. Mtu akilala mapema tu baada ya sala ya isha, basi tahajjudi ataamka yuko active kabisa, hana ile kujinyonga nyonga, au anaweza kakaa kitandani saa nusu saa nzima kashaamka, lakini hawezi kuinuka. Kwa nini? Ulichelewa kulala wewe. Sababu ya tatu anasema shekhe, annahu idha taakhara fi an-nawm hurima tahajjud, ni kwamba mtu anapolala mapema, afwan, mwisho wa usiku, mara nyingi inakuwa tahajjud inampita. Mara nyingi huu ndio uhalisia wa mambo. Kuswali usiku inakuwa mtu gogoro. Kwa nini? Kwa sababu amechelewa kulala. Wa in qama, na kama hataamka basi qama ala kasli, anasimama kwa uvivu kabisa, alimradi aswali tahajjud tu. Na vile vile anasema shekhe, pamoja na haya lakin urata alahadithi tadullu, naam, ziko hadithi zaonesha kwamba mtume alikuwa akizungumza baada ya swala ya isha, ziko, lakini anasema kwamba jambo hili linajibiwa ni hivi, innal haditha al-yasir, ilikuwa ni mazungumzo ya bwana mtume ni mafupi, au alhadithu lishughuli, hadithi ya kwa shughuli, yani jambo maalum, au alhadithi ma ahli, au mazungumzo pamoja na familia. Hadha la ba'sa, haya hayana matatizo yoyote. Kwa hiyo ikiwa mtu anabakia daima daima yatahaddath ba'da al-isha, wala siyma fi ahadithi imma an takuna laghwan wa imma an takuna haraman wa ma'siya, fahadha la yanbaghi. Kwa hiyo mtu anaweza akazungumza usiku baada ya swala isha, lakini mazungumzo ambayo yalikuwa ni ya dharuri, ahli za familia yake anataka kujua leo nani amekwenda shule, nani hivi na hivi, kuna harusi hapa karibuni, kwa hiyo kuna kikao, mnakaa mna discuss harusi, mnaweza mkafika mpaka saa 4 saa. Sasa hizi ni reason behind ambazo mtu kweli anaweza akachelewa kulala, lakini basi tu vijiwe hivi, yani kuna watu wana vijiwe vyao, wengine wana vijiwe vitatu, anaanza cha kwanza anazungumza mpaka saa 3, akimaliza anakwenda kijiwe chengine anazungumza mpaka saa 4, chengine anazungumza mpaka saa 6. Wengine wana vijiwe vya mirungi, anapiga mirungi gomba, akimaliza anakwenda kijiwe chengine. Sasa ataamka kweli usiku kuswali na alfajiri? Sasa Mtume salam Akataza mazungumzo, yani alikuwa hapendi kufanya mazungumzo katika vijiwe au yalikuwa hayana maana. Lakini sasa hivi ndugu zangu Waislamu, kuna hii moja, pengine watu wakakaa kimya, lakini wanazungumza saa 4, saa 5 wako tu. Badilisha hapo Othman Bey, tuangalie kule Ituglu anasemaje? Basi wana siri zile musalsala wanaangalia za filamu za Bakhresa, wanaangalia we mpaka saa 6 za usiku, familia nzima. Pale bwana, kesho naona yule atamuoa yule. Basi inakuja ndio mwendo wa maisha, wataamka hawa kweli kusali alfajiri. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akataza swala hilo, wakana na alikuwa afwan akichukia. Wakana yanfatilu minas salati alghadati, na alikuwa akitoka katika swala alghadati, kwa maana swala alfajiri, hina, pale ambapo yaarifu rajul, yani mtu amtambua jalisahu, yule aliyokuwa karibu naye. Wakana, na alikuwa yanfatilu, yani yanfatilu kwa maana yakhruj, akitoka min salati alghada, katika swala ya alfajiri. Alghadati huna bimaana salati alfajiri. Hina yaarifu rajul, pale ambapo mtu amfahamu, yaarifu, amtambua, jalisahu. Neno jalisahu ni unaposwali unakuwa na mtu wako upande wa kulia na mwingine upande wa kushoto, mmeswali naye. Na siku hizo ilikuwa hakuna hizi alkahraba, umeme, mataa mengu mengu. Kwa hiyo ina maana paswaliwa kama kutakuwa kuna taa, basi ile taa tu at least watu waone kwa mbali. Kwa unaswali hata humjui huyu nani anilokaa naye pembeni. Alfajiri hiyo sasa yasomwa pasomwa pasomwa mpaka inapomaliza kuswali mnatoa salamu, unajua kumbe mmeswali na Jafari hapa. Naona sasa hii ndio ilikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ilikuwa akiswali kana yanfatilu, akitoka mina salati alghada, sala alfajiri, hina yaarifu, pale ambapo mtu anajua jalisahu, anamtambua jirani yake. Na mwisho kabisa waqana yaqra'u, alikuwa akisoma Mtume sallam bisitina au ila almia, swala alfajiri hiyo akisoma aya 60 mpaka aya 100. Wakana yaqra'u bisitina ila almia, akisoma swala alfajiri kisomo kirefu, wa Quran alfajr. Wakana yaqra'u bisitina ila almia, aya 60 mpaka 100. Hii ndio ilikuwa mwendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama huu usaliji wa sala alfajiri wa watini wa zaituni, Allahu akbar, wal asri, Allahu akbar. Sasa ikawa mtu pengine hata unakwenda kutawadha ukarudi swala ya jamaa imeisha. Hapana, swala alfajiri inakuwa kisomo kirefu. Wa kana yakra'u bisitina ila almia, muttafaqun alayhi. Tutasimamia hapa katika hadithi hii, ilikuwa refu kidogo. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum.